Good beautiful people, it's another beautiful Wednesday bwana. Leo kuna jambo ambalo nimeona kama tukilikalia kimya, tukiliangalia likapitapita hivi, kuna namna kama litatutoa kwenye mfumo. Kuna namna kama kuna vitu fulani hivi ambavyo tutaviacha, tutashindwa kuvifanyia kazi vizuri ama tutashindwa kuvielewa kama ambavyo wenzetu wanashindwa kuelewa, wasanii wanashindwa kuelewa, wenyewe wanaona tu mambo yanaendaenda bwana. My name is Fanny Franco, lakini niko na ndugu yangu hapa, Mchambuzi wa
Mkaka knows. Mimi sio mchambuzi Fanny. Yaani siwezi kuwa mchambuzi.
Hawezi kuwa mchambuzi.
Never. Siwezi kuwa mchambuzi. Don't call me that name.
Okay, sawa bwana. Hivi Mbosso unamfuatilia kweli, unamzingatia?
Eh, mmoja kati ya wasanii wangu pendwa.
Mmoja kati ya wasanii wako pendwa
Oh, yeah, sio tu East Africa, worldwide.
Worldwide.
Yes.
Yani worldwide.
Dunia.
Mbosso anasimama namba ngapi kwako?
Worldwide. Ah, kwenye 50 fulani hivi, 60 huko.
Na hapo bado yuko pendwa.
Of course kwa sababu kumpa Mbosso namba 60 worldwide unafikiri mchezo?
Nikajua namba 5 namba ngapi?
Ah, no, hapana, hapana.
Sasa bwana Mbosso kuna namna ambayo anawafanya watu wanashindwa kuelewa au wasanii wenzio wanashindwa kuelewa. Yaani Mbosso aliyekuwa Wasafi na Mbosso wa sasa hivi ni kama vile kuna utofauti kidogo sana. Tena Mbosso alikuwa Wasafi ni kama kuna namna fulani alikuwa kwenye mfumo ametulia, yani yupo level fulani anacheza hapo. Lakini Mbosso aliyetoka Wasafi amekuwa wa moto zaidi.
Mimi niliwahi kusema kipindi cha nyuma kama miaka 4 hivi. 4 5 bado yani nipo down kabisa huko. Nilishawahi kusema ano miaka mitatu tatu mimi, yeah. Mbosso nilishawahi kusema Mbosso mnamuona sasa hivi Wasafi. Kuna vitu anatunyima.
Hivyo eh?
Yaani kuna vitu Mbosso hatoi yani.
Alikuwa anajibana bana. Au alikuwa anaogopa asimfunike bosi.
No, kwa sababu actually I mean, record label ni mfumo ambao yani we utaimba lakini sisi ndo tunayo tunakualau kwamba bwana muda huu unatakiwa ufanye kitu hiki. Yani of course ukiwa kwenye label it's like wewe huna tofauti na mtumwa.
Imba hiki, toa hiki.
Na ndio maana sitolei na natolea mfano lakini sio kwamba ni negative.
Okay.
Ni very positive. Na ndio maana Rich Mavoko ukisikiliza interview zake zote ambazo anafanya, sababu kubwa ambayo ilifanya atoke Wasafi ni ile habari ya bwana nataka nitoe ngoma. Msikilizie.
Subiri kidogo.
Msikilizie kwanza Lava Lava kwanza. Kama mwezi ngoma Lava Lava iite alafu na wewe utatoa.
Utakuja wewe.
Sasa wasanii pia kuna muda wanakuwa wana basi nifanye kitu kwa udogo, yani nisifanye vitu vikawa vikubwa. That's why wanakuwa wanakuonyesha na nini. That's why Mbosso umemwona ametoka Wasafi, amekuja huku nje kawa moto kinoma. Out of Mbosso. Wewe unamuonaje Ibra?
Ibra naye anakimbiza.
Yani baada ya kutoka Konde, alivyokuja huku nje sasa ni mtu ambaye anafanya kitu unaona kabisa hii kweli ni pure talent.
Konde, yeah.
Sio kwamba labels zinawabana,
Lakini mimi ukiniuliza kwenye opinion ya Ibra, naona kama Ibra wa Konde kuna vitu fulani aliwahi kutupa ambavyo sijui kama tutavipata tena.
ndo alikuwa noma. No.
Ibra yule wa ndoto, wa ndoto.
No.
Ibra yule tutavipata hivyo tena?
Sasa kwani Mbosso hakuwa na vitu kama hivyo?
Mbosso alikuwa navyo, lakini kwanza haya sawa. Kwa Mbosso anasema hivi, Mbosso sasa hivi kwanza haofii kutoa ngoma. Yaani anaweza akapandishia ngoma zake back to back na zote zikaenda mjini. Kwa mfano kama Mbosso katoka kutoa Uzalima, katoka kutoa sijui Bukujero, hajakaa sawa sijui katoa nini. Yaani ngoma ambazo unaona zote zinafanya vizuri. Yaani kiasi kwamba wale watu waliokuwa wanategemea kwamba Mbosso akitoka kwenye lebo kuna namna fulani hivi atatoka kwenye mfumo. Akitoka kwenye lebo kuna namna fulani hivi atakuwa mdogo, atakuwa mchache. Akitoka kwenye lebo kuna namna fulani hivi kuna vitu vitapungua, kwa sababu ukiwa kwenye lebo labda kulikuwa kuna support nyingi ambazo alikuwa anazipata tofauti na sasa hivi.
Ngoja nikwambie kitu. Ogopa sana hit song ya msanii ambaye yani ni wana, yani wanasema ni nini ile? Jeshi la mtu mmoja.
One man army.
Ogopa sana hiyo hit ya msanii huyo. Alafu
Na hana kiki.
Mi hit song ya msanii ambaye yupo kwenye record label ni kwangu mimi ni nitaifurahia kwa sababu imekuwa hit. Lakini ukija kwenye mfumo wa hit hii ya msanii ambaye yupo nje na huyo ambaye yupo kwenye label, yupi una, mimi naona kama msanii ambaye yupo nje ya label afu akatoa hit song na mu appreciate sana kwa sababu Naamini kwenye nguvu yake.
Hana backup.
Unajua ukiwa kwenye lebo kuna jopo la watu. Yaani ngoma yako kabla haijatoka lazima watu waipitie.
Waipitie, yeah, wajiridhishe, wapeleke, wafanye promotions.
Hii hapana. Futa hii verse, weka hii. Hii toa hii, weka hivi. Umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo msanii ambaye yupo nje ya record label akitoa kitu kweli katoa. Kwa hiyo ukiniambia hit song ya Ibra ambaye yupo nje ya Konde Gang na hit song ya Ibra ambaye alikuwa ndani ya Konde Gang, kwangu mimi hit song ya Ibra ambaye yupo nje ya Konde Gang ndo na appreciate kuliko ya Ibra ambaye alikuwa ndani ya Konde Gang.
Sawa, tukiachana na hit song, kuna ile ladha fulani hivi ambayo Ibra wa nje ya Konde Gang ni Ibra fulani ambaye amechangamka sana.
Same to Mbosso. Watu wanataka hivyo.
Atuimbi mapenzi sasa hivi Ibra. Yaani mapenzi katuimbia juzi uhakika. Lakini Ibra, kuna yule Ibra ambaye yani sijui kama unanielewa. Kuna ile album alitoaga Ibra ilikuwa ni ya moto sana ambayo mimi na hakika kabisa sasa hivi kuipata tena kitu kama kile. Sijui wa ndoto nimpende, sijui nifanyeje, nifanyeje. Yaani sijui kama tutampata Ibra yule.
Sasa kitu ambacho unashindwa kukielewa fani hapo, muziki ni biashara ambayo inabadilika kila kunapokucha. Ukiniambia kwenye hiyo Ibra, kwenye hiyo album ambayo Ibra alitoa kipindi kile, kuna hiyo Wandoto sijui na nyimbo nyingi. Of course niambie nyimbo gani ambayo ilikuwa inaweza ikapigwa club.
Bwana, nyimbo za mapenzi zinapigwa club na watoto. Wewe watu tunaumizwa.
No.
Yaani watu tunaumizwa.
No. No.
Unaenda hebu niambie sasa hivi ukiingia club ikapigwa sina uhakika watu hawaimbi.
Sasa hivi Hiyo sio, yani hiyo sio nyimbo ya masikitiko.
Lakini ya mapenzi sina uhakika kama unanipenda babe kweli, sina uhakika.
No, yani yani Hizo nyimbo ambazo alikuwa anaimba Ibra wakati ndo kaingia Konde Gang ni nyimbo ambazo ni very soft yani.
Na ndo zilifanya tumpende.
Actually. Sasa
Lakini huyo sasa hivi oya we, oya we.
hivyo ndo watu wanahitaji. Yaani sasa hivi muziki ndo upo huko yani.
Hapana bwana. Yaani kuna watu ambao walitufanya sisi tuwapende kwa kile kitu walichokuwa wanatupa.
Hapana, hapana. Mimi ukiniambia yani ule muziki wa kipindi kile, of course ni muziki mzuri, lakini kibiashara kwa sasa hivi ili huo muziki usikilizwe, it's like ni kama unapoteza muda. Ndio maana huwezi kumrudisha kule. Akirudi kule ndo anakuja kama hivi.
Unataka kusema ndo sababu hata Jay Melody kaingia kwenye kuchanganya, mara yupo kwenye singeli yupo.
Ngoma moja moja. Yaani ni lazima muziki, yani muziki sio kwamba wewe unataka,
Industry na kulazimisha.
muziki ndo unakulazimisha njoo huku, hautaki kaa huko huko ndani.
Lakini unataka kusema kwamba sasa hivi hamna mashabiki wanaotaka vitu hivyo, kwamba hatuvimisi hivyo vitu.
Wapo.
Kwa mfano kama Diamond.
Na ndio maana just elewa, na ndio maana msanii anapiga mamapiano yake 50 kwa mwaka. Lakini anakuja kukupa ngoma hii moja au mbili za mapenzi kwa sababu anajua kuna watu wamemisi vile vitu.
Ila wasanii
Angalia wasanii wote, yani angalia wasanii wote ambao wanaimba sasa hivi. Mangoma yao mengi ni ya kuchangamka, makelele mengi.
Lakini wanatukosea.
Alafu baadaye sasa kwa sababu kuna watu ambao alivyojitambulisha kuna watu walimpokea vile, ndo anawakumbuka na nyinyi sasa.
Okay.
Bwana, ngoja tufanye hili jambo.
Ngoja niwape. Lakini wanatukosea, wasanii wanatukosea. Yaani hilo niliweke tu wazi. Mimi binafsi nikiwawakilisha na wenzangu, wasanii wanatukosea.
No.
Kwa mfano kama Diamond. Diamond pia tumemisi zile ladha, oh, mbona sikomi. Tumemisi sana vile vitu.
Kila mwaka anatoa ngoma staili hiyo Diamond.
Lakini nyingi anatoa hizi nyimbo za mapiano.
Biashara ndio ipo kule. Yaani kitu wewe wenyewe unajua muelewi.
Yaani sawa, wewe unataka biashara, sisi ambao sasa ndo wateja wako.
Si ndio hii ngoma moja au mbili zinawatosha kwa mwaka?
Changanya tende na maziwa, alafu tutaipata lini tena?
Mwakani tena.
Sasa ndo nini sasa?
Mzee, yani mimi siwezi nikaacha kutengeneza hiti ambayo ipo kwenye mstari kwa sasa hivi na uhakika kabisa kwamba nikitengeneza hii ya mapiano sasa hivi inaweza kaniingizia a lot of billions kwa sababu itasikilizwa nje, itasikilizwa, yani itasikilizwa worldwide. Ni dili na ngoma ya mapenzi ambayo itawafurahisha wabongo peke yake. Sasa hivi wasanii wengi hawapigi show. Yaani ukiangalia sasa hivi wasanii wengi show zao wanatoka nje.
Okay. He, umesema wasanii wengi wanatoka nje, nimekumbuka Harmonize. Nimeona bwana clip ya Harmonize inatembea sana kwamba alienda kufanya show alafu akujaza, yani akaperform yeye na viti.
Hakujaza.
Umeona hiyo?
Inatokea. Last time nakumbuka show ya mwisho ya Harmonize ambayo ilikuwa na mambo kama haya. Ibra pia alikuwa bado Konde Gang, tena alikuwa ndo mbichi sana. Alienda Marekani Harmonize, remember? Ile show Harmonize ya kujaza. Actually, na alitunzwa hela nyingi. Wakati anakuja kuhesabu Watu wakaanza kuziponda pia zile hela. Unatozwa $1 unasherehekea na nini, vitu kama hivyo. Changamoto kubwa sana ambayo inamkumba Harmonize kwenye masuala ya show, nafikiri management yake kuna namna inafeli sana sana kwenye upande wa promotion. Sio kama unanielewa?
Okay.
Promotion ni kitu muhimu sana. Yani usije ukaona eti mimi nikifika kule, yani kwa sababu tu ni msanii mkubwa nitafanya jambo langu nitaondoka. No.
Msanii mkubwa Tanzania.
Sio Tanzania.
Lakini nje huko.
Msanii yoyote. Hata Diamond atoke hapa leo aende Shinyanga bila promotion, atoboi. Shinyanga. Shinyanga town, atoke aende Simiyu. Bariadi huko bila promotion hatoboi. Hicho ndio kitu ambacho kinamwangusha Harmonize muda wote. Sisemi management yake ni mbaya, they are very good kwa sababu wanahakikisha huyu mtu anatoa ma hit song manini. Unaona sasa hivi ka focus kwenye album, mambo ni mengi, lakini upande wa promotion hani bado management ya Harmonize ambayo inasimamia, sijajua promoter ambaye alisimamia hilo jambo na nini, lakini huwezi, narudia tena, msanii yoyote atoke hapa leo aende Simiyu, aende Bariadi, sehemu ambapo ni kijijini, unaamini nikienda watanishobokea, nenda bila promotion afu uone kitakachokukuta.
Okay.
Promotion ni very important. Hakuna msanii, wewe umeona Diamond anavyofanya? Diamond haijalishi ni show ndogo kiasi gani, ila ataipigia.
Ataipromote.
Yani yule sasa anavukaga, yani sio promotion, ni makelele.
Akiwa na Baba Levo pale ndo kabisa mashambulizi yanaendelea.
Yes.
Hype. Okay.
Na then
Au Harmonize anakosa watu kama Baba Levo.
Kwani hakuna Mwijaku? Mwijaku Stan.
Sasa Mwijaku Stan wanasafiri naye. Hivi umeona hype anayokuwa nayo Baba Levo.
No. No. Baba Levo, Baba Levo sio
Kwa mfano ile kuna show nadhani ilikuwa ni London. Alafu Diamond nadhani alikuwa tu amepewa tag kwenda kuperform pale. Haikuwa ni show aliyoiandaa yeye. Lakini ile show ilikuwa kubwa sana na ilienda sana, na kila clip ambayo inasambaa utasikia tu kelele za Baba Levo.
I mean, utofauti wa Baba Levo na Mwijaku, yule ni mbunge
Kabla hajawa mbunge.
No, nisikilize kwa sasa hivi. Yaani anachokifanya Mwijaku, anachokifanya Baba Levo, Mwijaku anaweza kukifanya na anakifanya kwa asilimia kubwa kabisa.
Okay.
Ni tuseme labda Harmonize hajui kuwatumia. Lakini mbona tunawaona wako pamoja? Yaani Harmonize anaweza kawa na jambo lake alafu Amini Mwijaku akawa nyuma. Waga wanakuwa front pale. Alienda kupiga show ni hapa Tanzania nafikiri stejini wakaenda hivyo vitu kama hivyo, japokuwa ilikuwa ni very unprofessional. Msanii mkubwa ana perform, unaenda kufanya nini stejini? Stan unaenda kufanya nini stejini? Yaani mnafanya vitu vinakuwa very local.
Si vibe. Wana hype.
Hamna vibe. No. No. Mudi Mnyama pia inabidi hivi vitu, yani haijalishi wewe ni nani. Anapo perform bosi wangu, huna sababu ya kuja stejini.
Si vibe, yani akienda pale Mwijaku akachezesha tumbo akapiga kelele pale.
Show sio ya Mwijaku na Harmonize. Show ni ya Harmonize.
Okay.
Na Harmonize pia hawezi kuwafokea wale.
Kwamba siku nyingine watamkataa.
Kwamba toka, toka. Yaani hawezi pia kufanya kile kitendo pale stejini kwa sababu anaweza kukata pia mashabiki. Ile ni kazi ya Mudi Mnyama. Yaani Mudi anatakiwa adili na yeyote. Mashabiki, yani haiwezekani shabiki aje stejini umtoe, alafu Stani anakuja stejini eti unamwacha kwa sababu ni mshikaji wa Harmonize.
Lakini kwa Diamond pia tumeona imeshatokea hivyo, anaweza akaperform Baba Levo akapanda pia.
Sio kwa staili hiyo.
Na isilete shida. Au kwamba yule anajivesha kabisa kwamba anamiliki show kama ni yake.
Si, yani sasa ile show ulimuona jinsi Stani alivyokuja kwenye jukwaa?
Hapana.
Na Baba Levo na Mwijaku.
Mwijaku.
Yani Harmonize ana perform.
Walifanyaje kwani?
Anaimba na mashabiki. Show ipo katikati. Yaani tena mashabiki wako hai kinoma. Mbio mbio Stani anakuja kule. Alafu sio tu kwa sababu hiyo, kidunia. Yaani dunia jinsi inavyoenda, ile ni dharau. Unajua? Mtu ambaye anatakiwa kuwa pale, wewe ni dansa. Sio dansa. Ni kwa sababu tu unamjua Harmonize.
Okay.
Umeenda. No, yani ni very unprofessional. So tunarudi, yani natamani kumuona kwa sababu mimi ni moja kati ya watu ambao namfurahia sana Harmonize kwa muziki anaofanya. Lakini tunapokuja kwenye swala la show, Sijui. Bora awe kama Alikiba na wasanii wake. Sijawahi kuona msanii wa King Music akiperform
Akiperform
kwenye show yoyote kubwa. Sina kumbukumbu hiyo. Kings. Na kama yupo
Yes, sina kumbukumbu za kuona wasanii wa Kings wakifanya show yoyote.
fanya performance Na kama ipo, Sijui wanapataje hela wale watu, sijui.
hata kwenye show za Alikiba.
Lakini kama ipo hiyo show ni ya kutafuta sana na haiwezi ikawa show kubwa.
Okay. Ni kwa sababu hawana majina au ni nini? Hiyo pia inafikirisha.
No. Hawana majina. Yaani unasemaje hawana majina?
Yaani kwamba labda anaweza asijaze kwamba nikitangaza kwamba kuna show labda anaenda kuperform labda Kaituga labda.
Na show Kaituga ashatoka.
Ashatoka, yeah.
Yeah. Na nafikiri Vanilla anafanya fanya show mikoani, lakini haziwi popular, ni zile show za kimya kimya, kwa sababu tunajua kabisa kwamba show ikiwa show kweli Yeah, lazima tupewe promotion na vitu kama hivyo.
ita trend.
Lakini upande wa Kings changamoto kubwa ipo hapo.
Wasanii wa Kings Music wana shida gani?
No, huwezi Huwezi kusema
Hatuwaoni wakiperform. Hatuwaoni kwenye show au wakiandaa show.
Sio wasanii wa Kings Music wana shida gani? Record label ya Kings Music ina Yaani kwa nini wasanii hawafanyi show yani?
Ina shida gani? Okay, basi tuondoke na hilo. Sisi tusikie kutoka kwa hawa mashabiki wanaofuatilia muziki, wadau wa muziki. Hebu mtuambie nyie mnadhani record label ya Kings Music itakuwa na shida gani? Kwa sababu kwa mujibu wa Mkaka Knows hakumbuki kabisa kuona wasanii hao wakiandaa show au wakiperform kwenye show. Sasa mtuambie kupitia comment section, lakini pia make sure una download application ya PMTV Extra.
Extra.
Make sure una subscribe kwenye YouTube channel ya PMTV2, lakini usiache kutufollow kwenye Instagram ya PMTV2. My name is Fanny Franco and
Mkaka Knows.
Chambuzi la wachambuzi.
No. Mimi sio mchambuzi Fanny. Vipi?